Mapendo. Mheshimiwa sana Mwasham Baba Askofu Lazarus Msimbe SDS, askofu wa jimbo la Morogoro, waheshimiwa sana mapadri, waheshimiwa sana masista na viongozi wa TMCS kanda na matawi na vijana wote wa Katoliki tuliweza kufika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho. Mapendo kwa vitendo. Basi kwa heshima kubwa kabisa, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya kanda ya Morogoro, kwa heshima kubwa ndugu zanguni, nipende kwanza kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuweza kufika mahali hapa, ingawaje ni kwa uchache wetu, lakini kutokana na uchache wetu basi tunaweza tukaenda tukafanya wingi pale ambapo tutaenda kufika, kwa kuweza kuwakumbusha wenzetu kwamba tulivyoenda St. Patrick kukutana pamoja na Baba Askofu, basi jambo kubwa ambalo tulikuwa tunalizungumza lilikuwa ni kongamano. Lilikuwa ni kongamano la 15 ambalo linaenda kufanyika jijini Mwanza. Sisi kama vijana basi tuna wajibu mkubwa kabisa kuweza kushiriki, kwa sababu ni kongamano ambalo limeandaliwa kwa ajili yetu. Ni kongamano ambalo hatutakiwi hata mara moja kuweza kulimisi. Ni kongamano ambalo limeandaliwa kwetu sisi vijana, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Mwambie kwamba mwenzako limeandaliwa kwa ajili yako wewe. Sasa kama kongamano limeandaliwa kwa ajili yetu, basi ni wajibu wetu sisi kuweza kujitoa, kuweza kuhudhuria kwa pamoja katika kongamano hili la 15. Kutoka Morogoro mpaka Mwanza nauli ni shilingi 70,000 kwa sasa, lakini kwa upendo mkubwa kabisa kwa ndugu zetu viongozi wa kanda wakatumia busara kubwa kuweza kuona kwamba sisi vijana tunashiriki kwa pamoja. Ukipiga gharama ya kwenda mtu mmoja mpaka Mwanza na kurudi ni kama shilingi 130,000. Na hiyo ni bei ya chini. Hatujapiga hesabu ya chakula wala malazi. Sasa kuna pesa ya ushiriki ambayo ni shilingi 40,000. Ukijumlisha hapo inakuja kama 170,000. Ukiamua uende wewe kama wewe. Lakini viongozi wetu wa kanda kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali, kwa kushirikiana na mababa wa kiroho, kushirikiana pia na baba askofu, wakaona hapana, basi kila mshiriki atachangia shilingi 100,000. Hiyo 100,000 itajumuisha usafiri wa kwenda na kurudi, itajumlisha pia chakula, malazi pamoja na vitu vyote ambavyo tutavipata kwenye kongamano. Kongamano lina mada nyingi sana. Mada kuu ni kijana, familia na uumbaji. Tunafahamu kwamba sisi kama vijana basi ni taifa la kesho. Sisi kama vijana pia ni taifa la kesho la kanisa letu. Sisi tukilala basi tunaamini kabisa kwamba wazazi wetu watakapoenda kuzeeka au umri wao utakapowatupa mkono, basi kanisa letu halitopata nguvu tena. Lakini sisi tutakaposimama kuweza kushibisha roho zetu, kuweza pia kuipa akili yetu changamoto ambazo inapaswa iweze kukutana nazo, kama vile kwenda kupata mafunzo mbalimbali kwenye kongamano, kuweza kutambua kwamba mimi kama kijana Mkatoliki, mimi kama kijana msomi Mkatoliki nahitaji kufanya nini katika maisha yangu, kumfanyia nini Mungu, kulifanyia nini kanisa. Basi ni wajibu wetu sote kuweza kushiriki kongamano hilo. Mada ambazo zitafundishwa kama semina ni pamoja na nafasi ya kijana katika kuthamini na kutunza uumbaji. Tunafahamu kabisa kwamba katika ulimwengu huu kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea na zinatufanya baadhi ya vijana kutaka hata kubadili maumbile. Kinatufanya kuwa baadhi ya vijana kutaka kufanya mambo ambayo basi hayafanani na maumbile yetu, na hili ni janga kubwa sana la ulimwengu. Basi kwa upekee wake nawaombeni ndugu vijana, twende pamoja Mwanza tukaweze kupata hivi vitu ambavyo vimeandaliwa kwa ajili yetu. Watu wa semina wetu wamejiandaa kikamilifu, na pia vile vile niwakumbushe kwamba kule tunapewa semina na watu mbalimbali, ikiwemo pia na mababa askofu wapo kwa ajili ya kutushibisha sisi mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Mada nyingine kwa haraka ni vijana na changamoto za mahusiano ya jinsia moja katika nyakati hizi. Tunafahamu hilo ni janga la kitaifa, lakini vile vile sisi kama vijana wasomi inatakiwa tuweze kusimama imara. Hata kama unaenda kusimama mbele za watu na kusema hili jambo hapana, basi unasema hapana kwa fakti na kwa kutumia pia maandiko matakatifu. Jambo jingine ni uwajibikaji Ni wajibu wa Mkristo katika mfano wa familia takatifu. Wewe kama Mkristo wajibu wako ni nini? Mfano wa familia takatifu. Tunafahamu kwamba vijana wengi sana tunaingia kwenye mahusiano ambayo muda mwingine hatufahamu yanahusiana na nini. Lakini kumbe tuna wajibu wa sisi vijana kujitunza na kuangalia sisi wito wetu ni nini na kuweza kuishi maisha matakatifu kwa mfano wa familia takatifu. Pia jambo jingine la muhimu ni uwekaji wa akiba ni msingi wa uchumi bora. Kama tunavyofahamu kwamba sisi ni vijana wa Katoliki, basi wasomi kwa ngazi ya vyuo vya kati na vyuo vikuu, tuna wajibu kabisa wa kufahamu namna gani ya kuweza kutunza akiba. Tuna wajibu wa kufahamu namna gani pia tunaweza kutunza akiba kwa ajili ya kesho yetu, sio kwa ajili tu ya kwetu sisi, bali kwa ajili hata ya kizazi chetu kijacho. Unapozungumzia akiba, basi ni kitu ambacho kitakuja kikusaidie siku za mbeleni. Basi hata sisi pia tuna ndoto, tuna wito wa kuja kuwa mababa, kuja kuwa mama, kuja kuwa pia watawa, kuja kuwa viongozi mbalimbali wa serikali na dini. Basi tunapaswa tuwe na akiba katika kuwekeza katika yote ambayo yanampendeza Mungu. Ndugu zanguni, naomba nihitimishe kwa maneno yafuatayo. Sisi kama vijana tuna priority nyingi sana, tuna vipaumbele vingi sana vya kufanya hapa duniani. Basi moja ya kipaumbele kikubwa ambacho mimi naweza nikawapongeza ninyi kwa siku ya leo, basi kuacha mambo yenu yote na kuja kumshukuru Mungu na kuweza kuitikia wito ambao viongozi wetu wameweza kutuitia, pamoja na Mhashamu Baba Askofu ameweza kujumuika pamoja na sisi. Ni heshima kubwa amemheshimisha, ingawa kwa uchache wenu. Mungu azidi kuwabariki sana. Kwa upekee huo huo ni waombe kwa umoja wenu, basi tuliweza kufika hapa, tunaporudi katika matawi yetu tukaweze kutia hamasa na kuweza kuwaambia ndugu zetu tulioweza kuwaacha kwamba sisi kama TMCS, Tanzania Movement Catholic Student, sisi ni watu ambao tunatembea. Hatutembei tu kuzulula, tunatembea kueneza neno la Mungu, tunatembea kuweza kueneza elimu ambayo inaweza kuwasaidia Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla. Basi kwa pamoja, kwa umoja wetu tutembee, twende Mwanza tukachote yale yaliyo mema na turudi tuweze kuyaangaza kwenye jamii ambazo tunaishi kwa pamoja. Ndugu zangu, ninapenda niwatakie maandalizi mema ya ushiriki wa kongamano, na tutafurahi sana tukiwa pamoja kwa umoja wetu katika kongamano la 15 jijini Mwanza. Mungu awabariki sana na watakieni kila laheri katika maandalizi ya kongamano hili. Naamini wote tutashiriki. Mapendo sana. Akamkazia macho. Asanteni sana.